Za maisha na Saadat TV.
Kwa shehe wetu Mti Mkavu na mchanga mzuri Arusha, azikwa shehe wetu Mti na mchanga mzuri Arusha, zikwa shehe wetu Mti Mkavu na mchanga mzuri Arusha, zikwa shehe wetu. الله بحسن الخاتمة يا الله، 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 بجاه محمد يا الله، حسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد يا الله، بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد
الله به هدنا وأرشدنا وآمتنا بذكر الله.
بحسن الخاتمة بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد يا
خاتمة الله به هدنا وأرشدنا وآمتنا بذكر الله.
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد يا الله،
الله بعبد القادر القدس سلطان الأولياء الله.
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد يا الله،
بأيدنا
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد الله،
بجاه محمد
بباب العلم والفهم جمال الدين حزب الله.
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد الله،
الله به هدنا وأرشدنا وآمتنا بذكر الله.
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد الله،
وآمتنا بذكر الله، وآمتنا بذكر الله.
حسن الخاتمة يا الله بجاه محمد.
الله وآمتنا بذكر الله، آمتنا بذكر الله.
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد الله،
الله به هدنا عبد القادر القطب سلطان الأولياء الله.
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد الله،
الله بباب العلم والفهم جمال الدين حزب الله.
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد الله،
الله به هدنا وأرشدنا وآمتنا بذكر الله.
بحسن الخاتمة يا الله، بجاه محمد الله.
الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, almayit yu'adhabu fi kabrihi bima niha alayhi, mtu atafanya amali za kufanya, atafanya ya kufanya yale ambayo kwamba yanamridhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini kisha mtume yajasema kuwa kuna mtu ataadhibiwa katika kaburi, si kwa sababu walioyafanya, ni kwa sababu ya mtu mwingine. Na mtu mwingine si yoyote isipokuwa ni mimi na nani? Ni mimi na wewe. Nikisema mimi na wewe, ni mimi na wewe tulioko hapa Mimi na wewe tulioko huko ndani, ikiwa ni mamama, ikiwa ni madada, ikiwa ni mashangazi, ikiwa ni wafuasi wa Sheikh Salim Mti Mkavu. Allahumma ighfir lahu warhamhu fi janna.
له warhamhu في جنة.
Bwana Mtume asema almayitu yu'adhabu fi kabrihi bima niha alayhi, maiti yuadhibiwa katika kaburi lake kwa yale aliyoombolezewa nayo. Sheikh Salim ashakwenda, sisi twampenda sote hapa, lakini Allah yumpenda zaidi, ndio akamchukua za kuweza kumpeleka mzee wetu akiwa radhia marudhia, fadkhuli fi ibadi wadkhuli janna.
wadkhul jannat.
Mtu analia, hakujakatazwa mtu kulia, hakujakatazwa mtu kutoa machozi, hakujakatazwa mtu kuhuzunika, ila ambacho kwamba kimekatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile kuomboleza. Babangu umeondoka, umeniachia nani? Na kusema vitu vingine na vingine na vingine ambavyo havimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume, kwa sababu Mtume ni wa mayantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha.
Huwa wahyu.
Wakati aliposema almayitu yu'adhabu fi kabrihi bima niha alayhi, kwa husni dhani zetu mtu kama yule alikuwa ni msafi, lakini kuna watu watamfanya mtu kama yule afanye nini? Awe atapata adhabu katika kaburi. Basi ningeomba tujizuie hisia zetu, tujizuie jadhba zetu kwa msiba huu mkubwa ambao kwamba umetupata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoitoa hadithi kama hii, na kabla yake alihudhuria katika mazishi, basi watu ikawa wanafanya kama haya ambayo kwamba tumeyasimulia, Bwana Mtume akawakataza. Lakini katika kuwakataza kule walielewa vibaya. Mtume aliwaambia msilie, lakini katika kikatazo kile cha Mtume kuwakataza wasilie ni kuwa wasilie na huku wanafanya nini? Wanaomboleza. Baada ya muda kalil, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafiliwa na mtoto wake Qasim. Watu wakahudhuria katika mazishi. Yule ni Sayyidina Rasulullah. Chochote anachokifanya maswahaba halikuwa hawasiti kufanya nini? Kumuuliza, ya Rasulullah, mbona umefanya hivi? Ni wahi umeteremka ama ni? Basi wakamwacha Bwana Mtume katika msiba kama ule na huzuni kama ile mpaka wakamaliza kuzika. Walipomaliza kuzika, wakamfuatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, wewe umetukataza kulia katika msiba, kisha vipi leo kesho tukuona wewe walia na mpaka mkanzo ya roaroma mayaninio machozi? Ndio Mtume akawaambia, alqalbu yahzan wal ainu tadma, moyo huo unahuzunika na manini na macho lazima atafanya nini? Yatatoa machozi, lakini ila tujilinde na nini? Na midomo yetu. Nilikuwa katika hali tu ya kuweka utulivu zaidi, tapata kalima kidogo kwa shekhe hapa kwa dakika, kisha tutasoma Yasin kwa pamoja. Nadhani tukimaliza tutahitimisha, na wakati wa kwenda na almarhumu msikitini takuwa umewadia inshallah. Falyatafadhal mashkura majura.
Angaza Maisha na Saadat TV.